Karibu sana, hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nipo na Steve Kulialia.
Sisi mashabiki ndo tunaumia, lakini sio wachezaji.
Lakini sababu ya nyie
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
Basi pole baba. Bwana, enough. Akisa nyingine.
Ya hili jina la Kulialia tuliache kwanza, tutakuja kulizungumzia. Joto la Azam na Yanga au Yanga na Azam linazidi kupanda hivi, temperature ni kubwa kweli kweli, kama si 40 au jua 30 30 huko, mimi sijui. Tutakuja kuzungumza na kuyafahamu mengi sana kutoka kwake Steve. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, K4S Security. Nikujuze kwamba pia tunadhaminiwa na K4S Security, lakini pia Robi Sportswear, duka kubwa la viatu linapatikana pale Big Bone Shelly Kariakoo. Steve, habari yako?
Niko vizuri.
Umefurahi?
Umechekesha ulipoanza kwamba hiyo Steve Kulialia, anyway tuache kwanza huko mbeleni ya.
Tuache kwanza, tutakuja kuizungumza.
Niambie ndugu yangu.
Karibu sana Mpenja TV. Hii ni mara ya kwanza unajiunga na familia ya Mpenja TV.
Kwanza nashukuru, unajua kupata nafasi ya kurekodiwa na Mpenja TV sio kazi ndogo. Alafu ndoto yangu kubwa nitaka unirekodi wewe kwa sababu huwa nikiingia kwenye Instagram yangu na peruzi wewe. Na ndio maana leo hata leo kwenye interview ulivyonipigia nimejipanga.
Steve, Azam FC anakwenda kucheza na Yanga. Tumesikia vuguvugu limekuwa kubwa sana, watu wakisema kwamba hii ndo maana kubwa ama maana halisi ya dabi kubwa sana inapokutana Azam na Yanga, si mechi ya kitoto. Wewe ni shabiki wa Azam, mambo yakoje hivi?
Unajua unapokutana na timu kubwa kama kwa mfano kama msemaji wa Yanga Haji Manara amesema dabi ya hapa Dar es Salaam ni Yanga na Azam, lakini mi naweza nikasema dabi ni Simba na Yanga. Lakini kwa kuwa yeye amesema yeye ndo msemaji bwana, kwa huo unamwachia yote. Lakini inapokuwa mechi kati ya Simba na Yanga au Simba na Azam kunakuwa na pressure kubwa sana. Kwanza mimi nakumbuka hata kipindi kile nilikuwa niko Yanga. Hii vitu
Nyuma kidogo kabla hujahama, tutakuja kulizungumzia pia ile swala.
ile inakuwa ni pressure kubwa sana, inakuwa ni pressure kubwa kwa sababu ukiangalia usajili wa Azam na usajili wa Yanga da Africans, kwa inakuwa ni pressure kubwa kwa sababu Yanga anaingia uwanjani akiwa wanaiheshimu Azam. Na Azam anaingia uwanjani wakiwa wanaiheshimu Yanga. Na itokee kama msimu uliopita hivi pale kwa Mkapa Yanga ilipoteza goli 1-0, mfungaji akiwa Prince Dube. Kwa wataingia kwa tahadhari sana, na kikosi kile cha Yanga ambacho kimecheza msimu uliopita sio ndio hiki ambacho kimecheza msimu huu. Kwa hiyo mimi naona kama itakuwa ni mechi ngumu.
Mechi ngumu sana.
Yeah.
Steve, tuzungumzie pia ushabiki wako wewe wa Young Africans. Umetoka Young Africans kipindi kile Yanga ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unakonda. Nimefuatilia baadhi ya clip zako, Yanga ilikufanya ulie. Tutakuja kuzungumzia pia hili jina la kulialia. Upo sasa Azam FC. Kuna tofauti gani kati ya Yanga na Azam maisha yako wewe ya ushabiki?
Utofauti ni mkubwa, utofauti ni mkubwa. Kwanza Yanga ni klabu kubwa. Yaani niweke tu wazi. Yanga ni klabu kubwa, ukisikia Yanga, Yanga ni klabu kubwa. Kwanza Yanga ni klabu kubwa ambayo ina watu wengi. Yaani mtu huwezi kumwambia mtu fomu leo kwamba wewe ni shabiki wa Azam. Never. Yaani ukiona kwamba wewe ni shabiki wa Azam ujue wewe ni Yanga au ni Simba. Hakuna mtu ambaye ameweza, kwa sababu Azam ni timu ambayo imeanzishwa 2004 kama sikosei. Kwa hiyo ni timu ambayo haikuwa haina tena sana mashabiki. Yeah.
Utofauti hasa upo kwa sababu tulisikia ulikuwa unakonda shekha ukiwa Yanga. Huko Azam ndo umeanza kunenepa, mambo yamekuwa hivi.
Yaani utofauti upo, utofauti upo kwa msosi au utofauti kwa nini?
Maisha kwa sababu ushabiki.
Maisha utofauti upo. Inawezekana labda mimi inawezekana vimechangiwa vitu viwili kwa sababu mimi nilianza kuwa mshabiki baadaye niliajiriwa Azam TV. Kwa wakaniambia kwamba unaweza kutufaa katika taasisi yetu ya kampuni kubwa Azam TV. Kwa tutakutoa kwenye ushabiki tutakuingia kwenye production ya Azam TV, yani kama mwajiriwa ambao utakuwa unalipwa mshahara na maisha mengine yanaendelea. Kwa kuna utofauti yani. Yaani
Unafikiri ungebaki Yanga usingeajiriwa Azam TV? Ungekuwa shabiki wa Yanga.
ni ngumu.
Usingeajiriwa.
Nisingeweza kuajiriwa na nisingeweza kwa sababu niseme tu ukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Moja mtu aliyepata mafanikio makubwa naweza nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Yeye ndo anajua. Mimi mmoja wa mashabiki ambao amepata mafanikio makubwa sana. Mmoja wapo ni mimi ambao nimepata mafanikio makubwa sana. Unajua mpaka unaajiriwa kwenye kampuni la Azam ujue sio kazi ya kitoto. Hii sio kwamba ni kampuni, hii ni zaidi ya kampuni. Kwa ukizungumzia Super Sport unaweza kusema sasa kwa kibongo bongo Azam ni Super Sport. Yeah, kwa hapo namshukuru Mungu.
Nimewahi kusikia kwamba Azam ama Yanga ikicheza, yani Yanga, nimewahi kusikia kwamba Yanga wakicheza, nimewahi kusikia.
Umewahi lakini una uhakika.
Ehe, tukariri hapa kwanza.
Sasa unataka upate kwangu ile jibu au upate kwa nani?
Si ndio maana tupo pamoja hapa.
Twende sasa.
Nimewahi kusikia kwamba Yanga wakifunga goli, Steve yuko radhi aende chooni akashangilie, oya! Halafu anarudi huku nje amekaa amekunyata hivi ajifanyie sio Yanga. Hii ni kweli eh?
Yaani kwa maana Yanga akishinda goli anacheza na Azam.
Umehama Yanga, lakini Yanga akishinda huko mechi yake yoyote, wewe unaenda chooni unashangilia kimya kimya, afu ukirudi unajidai wewe Azam.
Natoka kwenye nikikwambia no comment itakuwa nimekosea.
Kwa nini tunaongea shekhe?
Zito swala lako. Hapana, mimi sijawahi.
Hajawahi kushangilia goli la Yanga wakati wewe unashabikia Azam.
Unajua hizo tu mazima kumkuta hata huyu kocha wa Mbeya na Geita Gold. Wanakuambia nani yule kocha msaidizi wa Geita Gold anaitwa nani?
Minziro.
Minziro mwenyewe alikuwa anasema yule ni Yanga, lakini akifundisha timu nyingine, yani Yanga ikishinda enda chuo anasema yes! Lakini huwa ni msemo, lakini kweli ni kwamba mimi sijawahi kusema hivyo, na wengi wanasemaga kwamba, na wanasemaga kwamba huwa Simba alikutana na Yanga, kwa mfano si ile ya nanili finali ya Kigoma ile. Walisema mimi nilienda chooni nikaanza kulia, nililia. Especially kweli mimi na machozi, lakini kwa kweli hiyo ni kama romance tu, yani maneno ambayo wanaongea mtaani. Yani unachukua na watu wanakuongelea kwa sababu jinsi walivyokujua ulikotoka na uliko na ambapo sasa hivi upo ya. Lakini mimi naweza kusema ni rumors tu ambazo hazina
Hazina ukweli.
ukweli.
Zamani hapo ulikuwa unalia. Sasa hivi unaweza kulia kwa sababu ya mpira?
Unajua wengi wananiambia mimi kulia ni kipaji. Na wengi wanasemaga wewe si ni Mnyakyusa, Wanyakyusa wanalia hata kwenye misiba wanalia, Wanyakyusa. Nakwambia wewe umewahi kulia? Nikamwambia sijawahi kulia. Nikamwambia basi kama hujawahi kulia ndio utafanya hivi. Lakini mimi wananiambia mimi ni kipaji hicho baba. Tunasema tu asante Mungu.
Kabla hujalia huo unafikiri, kwa sababu kulia kunahitaji uwe na hisia, lakini Steve wewe unaweza kulia bila hata kuwa na hisia.
Mimi hata kuniambia hapa nilie naweza nika Sasa si ndo wakwambia.
Kweli Steve?
Unajua
Na mimi nitafanya hii tizi, na mimi hapa mwanamichezo kaa ukijua kwamba Steve akilia na mimi nalia hapa. Asha Kabugo unaona? Hapa na mimi nalivuta chozi, mimi nilivuta.
usilie watu, usilie.
Nisilie.
Usilie.
Basi lia wewe.
Tutaharibu kipindi. Kulia kulia kupo pale ambapo kuna majanga yamekukuta lazima ulie. Kwa sababu kipindi kile hata Yanga ilivyokuwa ikapigwa goli 5 niliumia. Kufunga goli 5 na Simba sio kitu cha mchezo. Unawaza utafikaje kule unakokaa, mashabiki wanakuangalia. Tuendelee.
Kama Azam atafungwa na Yanga itakuwaje? Alafu goli akafunga Mayele.
Nitalilia chooni ndo tafanyaje tena? Maana ukilia hadharani watakwambia wewe muongo tu, mapenzi yako yako Yanga. Ndo kibarua hicho baba.
Hivi Steve, unavuta vipi machozi mpaka anatoka hivi?
Unajua mimi naweza nikasema na huruma sana. Naweza nikamwona hata Asha pale nyuma ya kamera akaanza kutukanwa na mtu. Mimi naweza nikaingilia tu ghafla bila hata kujua sababu. Aidha Asha ndo amekosea au yule mtu ndo amekosea. Mimi na Mungu kanipa ile kitu cha kusema huruma. Mimi na huruma. Huwa sometimes zingine nikiangalia, unajua si hapa tuna tamthilia nyingi sana za Azam. Nikiangalia tamthilia juzi tu kwenye tamthilia Tugro. Juzi tu Bei kafiwa na mke wake ambao kamuua Sadet Kapuku. Bro, nimelia ndani kitandani. Unajua mimi sijaoa, niko single. Nimekaa kitandani nalia, nalia mpaka nikazima TV. Nikienda kwa yani naumia sana, yani vitu kama hivyo. Anyway, tuache, lakini naumia. Na leo ungenipata kipindi kile mimi ni mshabiki wa Yanga. Leo ungenipata mimi sasa hivi ningekuwa ndo mshabiki wa Yanga. Anyway, basi.
Ile Yanga ilikuwa inakuuliza sana.
Unajue watu wajua hajui Abdulaziz. Siku zote anaumia ni mashabiki. Mchezaji anaweza kavurunda tu from nowhere. Wewe piga mahesabu mechi ya Simba. Alivyotolewa aggregate 3-3, lakini yeye akapita kwa ajili ya magoli ya kufunga ugenini. Walioumia ni nani? Ni mashabiki. Lakini wachezaji wako normal tu. Kwa sababu anaumia mashabiki kwa sababu unajua Abdulaziz, sehemu mtaa unaokaa kuna mashabiki wa Yanga na Simba. Hamna mashabiki wa Azam. Ukirudi na anakujua ni Yanga au ni Simba, hapa kaliki. Mimi kipindi kile Yanga imefungwa goli 5 enzi za mafisango zile. Bro, usicheze na hizi timu. Na ndio maana mimi ukiangalia interview zangu nyingi sana nakwambia bora ufungwe na Mtibwa au na timu yoyote, lakini sio Simba. Simba ni kama ni uhasama, yani kama ni maadui vile kwenye mpira. Simba anataka mfunge sana Yanga na Yanga anataka mfunge sana Simba. Na ndio maana Simba alivyomfunga Yanga kwenye fainali alifurahi sana. Na ndio maana hata Yanga alivyomfunga Simba kwenye ngao ya jamii, Yanga alifanya? Yanga alifurahi Kwa baada ya kumfunga Simba.
Yanga alifurahi.
Kwa hiyo vitu vipo.
Tumalizie hapa Steve, tukiwa ukingoni kabisa. Yanga sasa hivi iko vizuri, wanatengeneza nafasi, wana wachezaji wazuri na hata morali ya mashabiki ukienda uwanjani unaona wako vizuri.
Tena Yanga iko vizuri kuliko jinsi unavyofikiria. Mimi siongee kiunafiki. Yanga iko vizuri mno. Yanga iko vizuri. Yanga ile ya zamani sio Yanga sasa hivi. Yanga Mayele, Yanga si unamjua kiungo mwingine, achana na Aucho. Yule mwingine kiungo mwingine. Yanga sasa hivi ni nzuri mno. Mi naweza nikasema unaweza kuona Yanga ni nzuri sana lakini anaweza kapoteza. Kwa mimi naona kwamba mchezo wote hiyo anaweza kapoteza. One mistake 20.
Unaweza ukarudi Yanga ukashabikia Yanga kindakindaki kwa sababu tu amekuwa vizuri.
Wanasemaga mshabiki ni mchezaji namba 12, si ndivyo? Baada ya 11 first 11 shabiki amekuwa wa 12. Kurudi Yanga kwa sasa hivi sina. Sina mawazo, na ndio maana nilitaka nikujibu tu no comment, lakini sina mawazo.
Kuna milioni 20 hapa chini inawekwa hela nyingi, milioni 20. Bwana Steve, wewe una ushawishi wewe katika jamii. Steve, wewe ushabikia Simba wewe.
Tungerudi kwako ungekuwa ndo wewe ungefanyaje sasa?
Ili swali la kwako Steve.
Nihamie wapi? Nihamie Simba?
Ushabikie, kuna milioni 20 chini imewekwa bwana.
Nikiwa
Ukisaini baba wewe.
Hapana, siwezi kuhama. Milioni 20 hela ndogo sana. Ndogo mno. Siwezi kuhama mimi.
Kiasi gani kinaweza kukutoa timu moja kupeleka timu nyingine?
Hata wanipe milioni 1000 siwezi, hata wanipe bilioni 1 siwezi kuhama Yanga. Lakini siongelee
Huwezi kama ni timu gani sasa?
Sawa.
Wewe ni Azam ni Yanga?
Ulimi hauna mfupa. Yaani hata nipe bilioni 1 siwezi kuhama Azam. Najua sasa hiki Abdulaziz hiki cha siwezi kuhama Yanga, hiki nitakikuta. Lakini siwezi kuhama. Unajua mimi ni Azam na siwezi kuhama. Siwezi kuhama. Lakini mimi sifuatilizi yale ya Haji Manara kusema kwamba mimi siwezi kuhama Simba nikienda Yanga. Mwisho wa siku umefanya kwa haya mambo, lakini mimi niko Azamu, nimetulia Azamu, timu yangu Azamu, kila kitu iko vizuri. Na najua hii Azamu sasa hivi inafanya vibaya, ni upepo. Mechi ya kwanza tulicheza na Coastal Union tulitoa sare ya 1-1. Mechi ya pili tukacheza na Polisi Tanzania tulipoteza. Mechi ya tatu tumecheza hapa tumekuja kufungwa dakika za lala. Sasa kesho kutwa tuko uwanjani kwa Mkapa. So anasemaga pale kwa Mkapa atoke mtu. Sasa sisi tunatoka sasa sisi.
Steve, tumalizie hapa. Hii microphone unaishika wewe sasa hivi unafunga kipindi, lakini pia nataka uongee na mashabiki wa soka, sio Azam tu, wa soka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ndio unafunga kwenye channel yetu ya Mpenja TV. Shika baba, kazi kwako.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Kumbuka hii ni Mpenja TV. Pia unaweza kutupata YouTube channel yetu. Ukienda pale channel ya YouTube utaandika Mpenja TV na utakuwa umetisha sana mashabiki wote wa timu zote hapa Tanzania. Na washauri tu endelea, yani ukaona subscribe, yani kama unapita YouTube hapo unaangalia tu sio kitu chochote, wewe Google tu pale, andika tu pale Mpenja TV, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera kulikuwepo na Asha Kabuga kama sijakosea, lakini na hapa nipo na Abdulaziz. Abdulaziz,
Unanioje sasa?
tunafunga kipa. Mimi nataka nikuje neno moja. Abdulaziz, ni kitu gani ambacho kilikufanya utoke sehemu ambako ulikuwa unafanya na kuja na Mpenja TV?
Hilo bwana swali gumu, lakini kitu ambacho kilinishawishi kufanya kazi na Baraka Mpenja kwenye TV yake ya Mpenja TV ni.
Oh yes! Usikose kutazama Mpenja TV YouTube channel. Subscribe, utakuwa umetisha sana. Hala.
Oh, wow.